Sasa hawa wakiwa watu wazima wanatakiwa wajielewe, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuwa na kubembeleza siku zote. Kwa hiyo wanatakiwa kujifahamu kwamba ugumu wa maisha na utafutaji na nini, tunaweza tukasahau kukupigia simu. Kwa hiyo huna sababu ya kuleta mgogoro kwenye familia kwa sababu hujapigiwa simu mara nyingi.
Okay.
Kwa sababu baadaye tukikuhamisha kwenye tatizo la afya ya akili tunakuona una kichaa.
Eh?
Kwa nini wewe ni attention seeker?
Sasa nataka kuonesha upendo.
Anataka kuonyesha upendo ambao unaumiza mtu mwingine. Hakuna watu wanateseka kama watu ambao wanaishi na watu wanaopenda kujaliwa kupita kiasi. Hawa wanapata matatizo sana kwenye ndoa. Utaona ndoa ni mzigo kwa sababu yeye anataka unavyokula anataka wewe unamwangalia anavyotafuna, anakulaje leo, anaweza kaigiza anaumwa, utake attention hata kubeba kupeleka huku wapi sijui na nini. Yaani wanataka uwe jirani unabembeleza bembeleza muda wote. Sasa mimi ananibembeleza nani? Kwa sababu wewe unataka ubembelezwe muda wote na mimi nabembelezwa na nani?
Wewe tayari umeshabembelezwa.
Ndoa ni kubembelezana bwana. Mimi mwenyewe ndoa ni kubembelezana.
Wewe ushabembelezwa huko.
Inabidi mimi ninavyokubembeleza na wewe nibembelezage. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa tunakubembeleza wewe alafu sisi tumeachwa.
Kutoka kote.
Kote kote. Two way traffic.
Okay.
Nakupa unanipa.
Lakini nasema wewe kutoka labda wewe kama ni wa kwanza ngapi huko si ushabembelezwaga na wazazi?
Mimi nakuwa sihitaji sana lakini nahitaji hata kidogo tu. Hata kidogo tu nipe, nibembeleze kidogo. Na mimi niwakumbuke wazazi wangu.
Okay.
Sasa wewe unataka ubembelezwake wewe tu. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Sasa angalia, jichanganye siku moja. Muoane wote mmetoka kwenye kituo cha watoto yatima. Yaani wewe umelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, alafu umeenda kuoa au kuolewa na mtu ambaye ametoka kwenye kituo cha watoto yatima. Kwani hao wanalizikaga?
Kwani changamoto ni nini hapa?
Hawaliziki.
Si changamoto tena hao si ndo rahisi kwa sababu wote kama kuna changamoto
Mjomba, hao hawaliziki. Mbuzi hawaliziki hao. Yaani kinachotokea ni kwamba ukimpa zawadi, umemnunulia simu, chukua hii. Haoni kama umemnunulia wewe mpenzi. Anaona ni shirika limekuja kuangalia kituo cha watoto yatima limempa zawadi.
Eh?
Kwa hiyo wewe ni shirika, yani wewe ni NGO, umempa zawadi huyu, umekuja kwenye kituo cha watoto yatima, ndio umempa.
Sio mimi nime
Sio umempa kama mpenzi sweet, no. Kwa sababu hawa wanapolelewa yanakuja mashirika, vikundi, nini hivi naleta yetu, tunaenda kwa watoto yatima, wanapeleka. Kwa hiyo maisha yake yote anaonaga wanatupa, wanatupa, wanatupa. Kwa hiyo wanatupatia. Na unapoishi naye yeye sasa umemchukua kama mke, ukimpa anajua ni lile mashirika yale yanaendelea kutoa. Unataka
Sasa hapo ngoja. Huyu yeye anajua tofauti hiyo, mimi si mke wangu tayari, yani tuna maisha ya kimahusiano ya hisia. Kwa nini asitofautishe hapa? Nini ambacho kinamfanya anashindwa kutofautisha?
sasa kutofautisha ni awareness, na ndio maana wewe umekuja na mada hii ili sasa waelewe kwamba ukiolewa au ukioa, jiondoe kwenye ule uyatima. Uwe unajua kwamba kwenye mahusiano tunapeanaga zawadi. Kwa hiyo sisi sio shirika, mimi sio shirika, nakupa wewe. Jiondoe kwenye ile misaada uliokuwa unaletewa kwenye kituo cha watoto yatima kwamba hii sasa napewa kama na mpenzi. Huyu ni mpenzi ananipa. Na kingine, uyatima unaisha. Yaani huwezi kuwa wewe na miaka 30 halafu bado unajiona yeye mimi yatima. Yatima mwisho miaka 18. Kwa hiyo wewe sasa ni mtu mzima. Uelewe kwamba tunatakiwa tukutreat kama mtu mzima. Kwa sababu ukiwa na miaka 30 unasema mimi yatima. Mbona kama hivyo basi wote sisi tutakuwa mayatima? Kwani kwenye miaka 40, 30 si watu wengi wamefiwa na wazazi? Wamefiwa na wazazi mmoja, wengine wamefiwa na wazazi wote wawili. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa ana pati ya uyatima ndani yake. Kwa hiyo na wewe uliotoka kutokana na kituo cha watoto yatima, uyatima una mwisho.
Ni Dr. Mgina, yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala ambayo yanakuwezesha wewe kufahamu na kutambua namna ya kuchagua ni mtu yupi ambaye itakuwa sahihi kwako, lakini pia niweze kuishi namna gani na mtu ambaye niko naye, kwa maana tunazungumzia kuna masuala ya mahusiano kwenye ndoa, kwenye hatua ambayo sasa unakuwa umefikia, lazima ujue unaishije. Kama tayari unaye wa hatua gani hiyo, basi utaishi naye kwa namna gani, ujifunze. Kama bado huna, basi ujue unachagua, na kama utakamchagua, basi ni namna ambavyo tunatamani pia uweze kufahamu namna ya kuweza kuishi na mtu kwa sababu ya tabia na asili Ambayo inazungumzwa hapa kisaikolojia. Dr. Mgina, sasa tumewatizama hawa. Kuna hawa watoto wa mwisho.
Ndio.
Hawa watoto wa mwisho wamekuwa na stori nyingi sana. Hebu sasa utusaidie pengine kisaikolojia. Hawa kwao limekaaje? Mimi na mpenzi, na mke, na mchumba, ni mtoto wa mwisho. Au yani hawa nao wana tabia gani, sifa zao na namna gani tunaweza tukakabiliana nazo?
Watoto wa mwisho mara nyingi wana tabia ya utegemezi, kutegemea. Kwa hivyo wakiingia kwenye ndoa, mtoto wa mwisho na mtoto wa mwisho, kinachotokea ni kwamba wanakuwa na familia yenye amani sana, yenye utulivu sana. Kwa nini? Kwa sababu wao wakipata matatizo wanaye mtu wa kumpigia simu kwamba bana, hapa leo hatuna chakula, na ndani wanakubaliana, wewe bana, hebu mpigie dada yako na mimi nampigia kakangu. Kwa hiyo wewe unampigia dada, wewe unampigia kakako, wanapata. Wakipata hivyo 20 wanatulia. Hawa wanakuwaga na watoto wengi sana, kwa sababu muda mwingi wanatumia kupumzika, kutafuta watoto.
Aha.
Wanapenda kustarehe kwa sababu wakipata tatizo kuna watu wanawasaidia.
Okay.
Kwa hiyo mtoto wa mwisho huwezi ukakaa familia watoto wa mwisho ukategemea kwamba eti watakuwa watu wa kugombana gombana sana, hawagombanagi hao. Kwa sababu wewe mpigie kakako, mpigie dadako, mpigie fulani. Kwa hiyo wakipata huko kote wanakuwa na utulivu. Wakiishiwa wanapiga simu tena. Yaani wanatafuta wao, wakikosa wanawapigia simu ndugu zao wanapata. Kwa hiyo uzuri wa ile familia ni kwamba hawagombani, lakini pia hawapati changamoto nyingi za utafutaji. Wanakuwa na utulivu sana wa kiakili kwa sababu wana watu ambao wanawatazama. Pengine wakati fulani wazazi wanawatazama wao, alafu na nyinyi kaka na dada mnawatazama wao, kwa hiyo wanaona wako salama. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa vile wanavyopendana ndio mtaji wao.
Okay.
Kwa hiyo wao wanakuwa na utulivu.
Kwa kumbe mtaji wa mtoto wa mwisho na wa mwisho Ni utulivu.
Huo ni utulivu.
Ni upendo tu. Kama wanapendana mambo mengine.
Ni upendo tu. Basi wanapata kila kitu. Watapewa na kaka zao na dada zao, na pengine wazazi wanawaambia wale wakubwa kwamba wasaidieni wale. Na wanasaidiwa, wanatulia, wanatulia.
Bila shida.
Na ndio maana wakati fulani wanaingia kwenye uraibu, kwenye matatizo ya pombe, umalaya kwa urahisi sana, kwa sababu wakati fulani wanapata zaidi. Kwa hivyo wasipokuwa makini wanawekeza kwenye mambo ya kipuzi. Ndio.
Okay. Sasa kwa mimi labda mtoto wa kwanza nikamuoa huyu wa mwisho.
Ukimuoa mtoto wa mwisho wa kwanza utapata utulivu sana, kwa sababu yeye hakusumbui, hakuulizi lolote, wewe si unaleta kila kitu. Na mtoto wa kwanza ni kuhudumia. Kwa hiyo hata yule wa mwisho atatulia, kwa sababu ataona unamhudumia kila kitu na anakusikiliza. Kwa hiyo logic ni ile ile, mtoto wa kwanza na wa pili anaenda kwa mtoto wa tatu na kuendelea, kwa sababu wale wana uwezo wa kutulia na kusikiliza na kuvumilia na kusema kwa kuangalia mazingira na wakati na anasema nini. Hakurupuki kusema sema tu.
Wanatajwa kwamba hawa wanadeka sana, kwa lazima uwe mtu ambaye unajua sana kama ni mume au ni mke, lazima ajue sana namna ya kumbembeleza sana mwenzake.
Kudeka kwao ni kwamba hawataki purukushani. Anataka akija kwako anataka uwe kila kitu kwake. Yani mpe kila kitu na amua mwenyewe. Usimpe makazi ya kufikiria sijui tunajenga wapi, amwaga wewe mwenyewe huko. Na yeye akiona linakuwa zito anamuuliza kaka yake au dada yake, ili tunafanyaje? Kwa sababu yeye hataki mambo hayo ya mahangaiko na mateso.
Hiyo kazi yake ni kupokea.
Ndio sasa anapouliza watu wanasema anadeka. No, yeye ana watu wa kuwatulia mzigo. Ndio sasa akiwa kiongozi hamwendi mbele.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye anakuwa anawategemea nyinyi huko subordinate. Yaani yeye yuko juu, hapo anawategemea nyinyi huko mfanye.
Kwa wasaidizi wake nyie ndo
Nyinyi ndio mfanye. Sasa msipojua hiyo mnapata shida. Ni lazima ujue kwamba uko na watu wa aina gani. Kwa hiyo hata kwenye taasisi hizi za maeneo maofisini na nini, lazima kuangalia wewe una watu wengi wa aina gani. Kama una watoto wa kwanza, ujue wote wanataka kuwa viongozi. Na watoto wa kwanza na wa pili wote. Kama una watoto wa pili wengi kwenye taasisi, ujue ubishi mle, ukiagiza hiki watu wafanye, anasema hivi, ukisema hivi anasema hivi.
Na muda wa kuhisi kama anaonewa onewa yeye mwingi.
Muda wote kuona hii sio ni kubishabisha tu kila jambo. Vitu haviendi, mnakaa mnabishana tu kwenye vikao. Ujue hapa na watoto wa pili wengi.
Ukikaa mahali unaona kwamba hawa watu mbona wako kimya sana, kila kitu wananitegemea mimi. Ujue watu wafanyakazi wengi ulionao ni watoto watatu, wanne na kuendelea.
Okay.
Ukiwa na watoto watano, wa sita wengi kwenye ofisi ndio wafanyakazi, watakuwa wanadai relaxation tu mwisho wa mwaka, kwani hatuendi Ngorongoro, kwani hatuendi Ruaha kupumzika? Huyu unafanya kazi hakuna hata zawadi za bonus hakuna. Yaani wao ni kudai kupewa pewa tu, lakini strategy za kutafuta hawana. Hawana.
Tunaweza kaa tuna mengi baada ya kuendelea kuyazungumza, lakini pengine kwa kuelekea kwenye uhitimisho la mazungumzo yetu haya, tuanze kwanza na familia kabla ya kwenda kwenye masuala ya ofisi na nini. Unashauri watu wafanye nini kuyafahamu sasa haya mambo ili iwe rahisi kwao kuweza kuishi vizuri na familia, kama kwenye mahusiano yako yaweze kwenda vizuri, kwa maana ndoa yako, watoto na nini?
Hii tuliyoizungumzia ya nafasi na sifa ya kila mtoto, hiyo ni nature. Lakini sasa kuna wakati mwingine unampata labda mtoto ambaye ni wa kwanza au wa tatu, lakini ana madaraka makubwa sana ofisini. Ni mtoto wa tatu, lakini ana madaraka makubwa ofisini. Yale yanaweza kumbadilisha akaja kuwa na tabia kama ya mtoto wa kwanza. Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye ndoa ni lazima uweze kujua kwamba mimi ni first born, mke wangu ni third born, ni mtoto wa tatu. Hapo mmepatia. Lakini mazingira nacha sasa inaweza ikambadilisha kwamba sei labda mkeo wewe labda tuchukulie ni mkurugenzi, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa. Huyu amezoea kuamua huko, ana watu wanao wako chini yake. Kwa hiyo ina maana anaporudi nyumbani hawezi kurudi tena katika nafasi ile ndogo. Mazingira yamembadilisha, amekuwa sasa kwenye nafasi ya kwake. Kwa hiyo obvious, wewe hata kama ulikuwa first born lazima ujue kwamba huyu kutokana na nature ya mazingira yake mimi natakiwa nimsaidie kwa kushuka chini. Kwa hiyo ndio maana nasema nyi wanaume wapendeni hao, na nyi wanawake watiini hao. Kwa nini mnawatii? Na huku mwanaume akaambiwa ishi nao hao kwa akili, na wao huku wakaambiwa kwamba mvumilie mwanaume. Kwa nini yote hayo yanakuja?
Kwa nini?
Yanakuja kwa sababu ya hiyo sasa, kwamba wewe umejua kwamba huyu mwenzako ni mtoto wa tatu, ni mtoto wa mwisho, alipaswa labda kukuheshimu na wewe unadhani ulichagua vizuri, lakini baadaye amebadilishwa na mazingira. Mazingira yamemfanya kuwa juu. Wewe sasa ndio unatakiwa ujiweke vizuri sasa, bila kujali jinsia.
Sawa, huyu ni Dr. Leonard Mgina, mtaalamu wa masuala ya saikolojia nchini Tanzania. Tumezungumza naye kuhusiana na nafasi ya mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa mwisho au na wa kwanza, kwa maana kwa ujumla wake kwamba ni nafasi katika uzaliwa na masuala ya mahusiano, kwa maana masuala ya familia, lakini pia masuala ya utendaji, kwa maana ya ufanyakazi kwenye taasisi, na ameeleza mambo mengi na naamini kwamba pia tutakuwa na nafasi nyingine ya kuzungumza mambo mengine mengi zaidi. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwilasa. Hakikisha kwamba una subscribe, una turn on notification kuendelea kufahamu mengi zaidi haya ya kisaikolojia ambayo tutakuwa tunakuletea mara kwa mara kutoka kwa mtaalamu wetu Dr. Leonard Mgina ambaye ameyazungumza leo hapa, anayo mengine pia ya kuyazungumza. Tafadhali hakikisha uko pamoja na sisi. Wakati mwingine pia tutakutana kuzungumza mambo mengine, na kama pia una jambo ungetamani kupata ufafanuzi, basi unaweza ukatuandikia tu kwenye comment na sisi tutamfikishia yeye na atalijibu, kwa sababu yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba jamii inafahamu vizuri mambo haya ya kisaikolojia na kuweza kuishi vizuri. Dr. Mgina, mimi ni kushukuru sana kwa kukaribia leo na kwa haya ambayo umeyapeleka kwenye jamii yetu ya Kitanzania, pengine Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na duniani.
Ndio, nashukuru sana.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Sana sana, tunamshukuru na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo yetu ya leo kuhusiana na nafasi ya uzaliwa kwa maana kwenye masuala ya familia na mahusiano kwa ujumla yake. Nyuma ya kamera alikuwepo Omega Msamati, mimi ni Mbushi Kwilasa na hii ni Travel TV. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.